Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni, aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake. Nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni, ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebuni, akajilaza, akapata usingizi. Mtu mmoja sema akapata usingizi. Mstari wa 6. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Swali, una nini wewe ulalaye usingizi? Amka umwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Mstari wa 7. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo akamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Sema kazi yako ni kazi gani? Sema kazi yako ni kazi gani? Kwa sababu mabaya yanatupata kwa sababu yako. Nao kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Nao haya maswali ya msingi sana, tutaangalia baadaye. Sema amen. Mstari wa 9. Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno. Wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu ilikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Andika swali, tukutende nini ili bahari itulie? Hawa watu walikuwa na maswali ya msingi sana, kwa sababu wakati huu tuko tayari katika hatari ya kufa. Na kwa sababu tupo kwenye hatari ya kufa, swali la msingi analoulizwa, kutende nini ili bahari itulie? Amen. Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Mstari wa 12. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Sema, ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Nao mstari wa 13. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze. Maana yake pamoja na kwamba Yona alikuwa amewaambia nichukueni nitupe baharini, wale watu walikuwa na huruma mno. Akasema no, ngoja tujaribu tusimtupe. Maandiko yanasema wakajaribu kuvuta makasia kuelekea pwani. Angalia Maandiko yanasema lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Mstari wa 14. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Wakamchukua Yona wakamtupa wapi? Baharini. Bahari ikaacha kufanya nini? Kuchafuka. Mstari wa 16. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, na Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Akawa ndani ya tumbo la samaki kwa muda usiopungua siku 3 na nusu. Mungu alibariki neno lake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andika kubeba mzigo wa Mungu. Kubeba mzigo Mungu. Vitu ambavyo ninajaribu kuviangalia kwenye neno ni vitu vya ajabu sana. Amen. Na kama tutalielewa neno kwa uzuri, basi sisi sote tutapona. Amen. Now, nataka tuanze kwenye story hii ya Yona. Tunaangalia namna gani unaweza ukabeba mzigo wa Mungu. Mzigo wa nani? Wa Mungu. Na tutaangalia utajijuaje kwamba umebeba mzigo wa Mungu. Namna gani utafahamu ya kwamba Mungu amekubebesha mzigo. Sometimes unaweza ukawa umebebeshwa mzigo na Mungu, lakini ndani yako usijue ya kwamba kuna mzigo Mungu amenibebesha. Amen. So kama utaweza kufahamu kwamba umebeba mzigo, itakuwa rahisi kuweza kuubeba. Amen. Sema amen. Sema amen. Yeah. Right. Sasa tumesoma habari za Yona. Maandiko yanatuelezea Yona alikuwa ni mtu wa namna gani. Yona alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na maandiko yanaonesha wazi ya kwamba Yona alikuwa ni mtu ambaye anapokea neno kutoka kwa Mungu. Na wakati huu kukawa na neno lililomjia Yona. Maandiko yanasema basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele, kwa sababu uovu wao umepanda mbele zangu. Nao Mungu alikuwa na tabia ya kumtumia Yona. Na msimu huu maandiko yanaonesha Mungu akamtuma Yona Ninawi. Kwa lugha rahisi, maana yake Mungu aliweka mzigo ndani ya Yona kwa ajili ya mji wa nini? Wa Ninawi. Maandiko yanasema Yona alipoupokea ule mzigo, maandiko yanasema Yona akakimbia. Sema Yona akakimbia. Sema Yona akakimbia. Mara nyingi Mungu akiweka mzigo ndani ya watu, kuna watu wanaopokea mzigo na kuna watu wanaokataa mzigo na kuna watu wana tabia kabisa ya kukimbia kabisa. Maandiko yanasema Yona sio tu kwamba alikuwa anakimbia mzigo. Maandiko yanasema Yona alikimbia ajiepushe na uso wa Mungu. Sio tu kwamba Mungu niko tayari kwenda na kuacha hata wewe. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa sababu Yona alikuwa akimbii tu kwamba naepuka mzigo wa kwenda kuhubiri Ninawi. Maandiko yanasema Yona akakimbilia Tarshishi ajiepushe na uso wa Mungu. Maana yake ujumbe umefika, lakini mjumbe ameukataa ujumbe, lakini pia amemkataa aliyeleta ujumbe. Tunaelewana ninachoongea? Na jaribu kuzungumza vitu ambavyo vitatusaidia kufahamu ni namna gani tunaweza tukaenenda hasa kwenye majira yetu tulionayo. Amen. Majira ambayo Mungu anaweza akaweka mzigo ndani yako kwa ajili ya kitu fulani, akaweka mzigo ndani yako kwa ajili ya kazi fulani, alafu ukaireject. Amen. Kila mzigo ambao Mungu atakupa una gharama. Kila mzigo ambao Mungu anakupa una gharama. Kila mzigo ambao Mungu anakubebesha una gharama. Hata akija akikwambia mzigo wangu ni laini, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, jua hiyo kuna gharama utalipa tu. Mara nyingi tunafikiri ya kwamba Mungu akikuita mtumishi wake, maana yake amekuita nenda ikulu ukale chakula, naenda kwa matajiri ukale chakula. Yona, mimi nakwambia kwa uhakika kabisa, inawezekana alizoea kwenda kwa aina fulani ya watu, watu ambao hawatishi, watu wasioogofya, watu mororo. Alikuwa amezoea kwenda kwa watu ambao akienda anawabariki, anasema Bwana amenituma nikwambie miezi mitatu ijayo utakuwa tajiri. Sasa wakati huu Mungu anamtuma Yona kwenye taifa katili la Wayunani, taifa ambalo ulikuwa ukienda unajidai unapiga piga kelele utakufa. Alafu Mungu anasema nenda kwenye mji wa Ninawi. Alafu ukifika kwenye mji wa Ninawi anasema nenda ukawaambie maovu yao yamefika mbele zangu. Na akiendelea hivi nawaambia watakufa. Ujumbe huu anatakiwa apeleke kwenye taifa ambalo ni katili na alimchi Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes Mungu anapokupa mzigo, anawezekana kabisa akakupa mzigo ambao hauendani na leisure yako, hauendani na furaha yako. Na ndio maana unaweza ukakutana na watumishi wa Mungu wa kizazi chetu ambao wanajisikia raha kwenda kutabiri mambo mema kila wakati, ila mambo yanapokuja magumu hawawezi kutabiri, hawawezi kuongea. Niongee haya, hapana, hapana. Ila akipata unabii mzuri unaosema fulani atakuwa tajiri, wako tayari kwenda. Fulani atakupata hela, wako tayari kwenda. Ila fulani ametenda dhambi, fulani anafanya ubaya, hapana. Taifa limefanya dhambi, hapana. Nao na ndio maana unaweza ukakutana na kizazi tulicho nacho, Mungu hayuko tayari kucommunicate his burden. Hayuko tayari kuzungumzisha mzigo alionao ndani yake kwa ajili ya taifa au kwa ajili ya kanisa, kwa sababu kila mmoja anatafuta raha yake mwenyewe. Ndapewa 100,000, ndapewa 500,000, ndapewa milioni 7, ndapewa milioni 10. So prophecy anayoibeba ni prophecy ambayo itampa fedha, and that is a problem. Kwa sababu sometimes sio kila kitu ambacho Mungu atakutuma kuzungumza kitaleta raha. Na kama we kweli ni mjumbe wa Mungu, lazima ujifunze kubeba mizigo ya aina yote. We ni punda. Punda yupo tayari kubeba mizigo ya aina yote. Punda hachagui mzigo. Ukimbebesha mfuko wa simenti atabeba. Punda yuko tayari kubeba mzigo wa aina yote. Ukimbebesha kuni atabeba. Hata akibebeshwa mkokoteni mzito wa mzigo nyuma atabeba, atavuta, kwa sababu ndo kazi yake, yeye ni punda. Ni hatari sana ukasema mimi ni mtumishi wa Mungu, alafu ukawa unachagua aina ya mizigo ambayo uko tayari kubeba. Yesu anasema mzigo wangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hajasema mzigo huu ambao ni mwepesi ni mzigo wa aina gani, ila amekupa taarifa, kwa sababu atakuwa na wewe, mzigo utakuwa ni mwepesi.
Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes it is very hard to carry the burden of Jesus. Ni kazi kubeba mzigo wa Yesu. Sometimes utaubeba huo mzigo huku unalia machozi. Utabeba huo mzigo huku unalia machozi. Sometimes sio kila kitu kitakupa raha. Sio kila mzigo ambao Yesu atakubebesha utakuletea marafiki. Sio kila mzigo ambao Yesu atakuletea pesa. Kwa sababu kuna watu wanafikiri ya kwamba kila prophecy ambayo atatakiwa kutabiri imletee marafiki wazuri. Amna. Au imletee watu watakaopiga makofi. Sometimes kwa kadri unavyotoa unabii wako ndivyo watu wanakuchukia. Kwa kadri ambavyo unanena kwa kinywa cha Mungu ndivyo watu wanavyokuchukia. Kwa kadri ambavyo unasema kama vile Mungu anataka ndivyo watu wanakupangia mabaya. Haimaanishi mzigo aliokupa Mungu ni wrong. Hapana. Kwa sababu Mungu anapokupa mzigo, you must be able to discern the burden and the effect of the burden. Lazima uwe na uwezo wa kudiscern aina ya mzigo aliyokubebesha. Kuna mzigo anaweza akakubebesha kabisa, uta attract enemies. Kuna mzigo atakubebesha, uta attract watu wa kutafute kwa ubaya. Kwa sababu sio kila mzigo ambao Yesu atakubebesha unaleta raha kwa watu. Na ndio maana lazima uwe makini ni kitu gani Mungu anakubebesha. Tupo kwenye kizazi ambacho mtu mchungaji au apostle au pastor au bishop au prophet akipewa pesa anaacha kutabiri kwa namna sahihi. Prophets wengi, apostles wengi, teachers of the word wengi wameacha mzigo wa Mungu, wanatafuta pesa. Na ndio maana unaweza ukakuta kuna mtumishi wa Mungu amebeba begi la Biblia kabisa, begi limejaa Biblia, NIV, King James Version, nani, lakini hawezi akabeba yaliyoandikwa mle ndani. It means they cannot carry the burden of Jesus. Wanaweza wakabeba Biblia lakini hawawezi wakabeba mzigo wa Yesu. Kwa sababu Biblia ni makaratasi yaliyoandikwa neno. Lakini swala la kubeba mzigo wa Yesu ni kitu kingine. Swala la kubeba kitu ambacho Mungu ametaka ni kitu kingine. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Sio tu kwamba tunajisikia raha kuitwa watumishi wa Mungu. Ukiitwa mtumishi wa Mungu manake you are there to communicate the burdens of God. Uko pale ili kuwasilisha mzigo alionao Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Now Yona ameitwa na Mungu, amepewa mzigo. Nenda Ninawi. Ninawi sio mahali pazuri. Ninawi sio mahali pa raha. Ninawi sio mahali ambapo patampa kicheko na furaha. Ninawi ni mahali ambapo maisha yake yako hatarini kwa sababu ya ujumbe alioubeba. Wangapi wananielewa ninachoongea? So sometimes you can be a prophet of God, a pastor, apostle, catechist, teacher of the word. Umetumwa na Bwana mahali, you are carrying the word. Kila neno lina weight in the spirit. Kila neno ambalo Mungu anambebesha mtu lina uzito wake rohoni. Na ndio maana sio rahisi kuwa mtumishi wa Mungu. Sio rahisi, kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukawa mtumishi wa Mungu au ukawa mtumishi wa fedha. Na ukweli wa mambo ni kwamba watumishi wengi wameangukia kuwa watumishi wa fedha na watumishi wa matumbo yao. So they love money more than they love God. Wanapenda pesa kuliko wanavyompenda Mungu. Wanapenda sifa kuliko wanavyompenda Mungu. Na ndio maana Mungu hawezi akawabebesha tena mzigo kuhusu taifa, kuhusu kanisa, kuhusu chochote. Kwa sababu kitu pekee wanachotafuta ni sifa. Wanatafuta wapate chakula. Nilimsikia Abiudi Misholi, mchungaji mtumishi wa Mungu kutoka Mbeya, akazungumza akasema, watumishi wa Mungu ninyi mnaopata nafasi ya kwenda kula na waheshimiwa, akasema muwe makini, semeni ukweli, waambieni waheshimiwa ukweli. Unajua ni nini? Sio rahisi kuongea kitu cha Mungu. Sio rahisi. Sio nini? Sio rahisi. Kwa sababu mara nyingi Mungu akikutuma mahali, watu wengi, ukweli ni kwamba tunatamani tukishamaliza kutoa ujumbe tupewe pesa. Tumeshazoea wachungaji, tukienda mahali tukideliver ujumbe tunapewa honorarium.
Unapewa pesa fungu. Mtumishi umehubiri, mtumishi umeleta ujumbe, mtumishi umesema na roho yangu. So wameshazoea. Wakialikwa mahali at least bahasha zitembee. Bahasha zisipotembea basi ujumbe wa Mungu na wenyewe basi. So sasa hivi tunakuwa na utumishi wa fedha, utumishi wa bahasha, utumishi wa mafungu. Huyu amenipa milioni 5, basi huyu ndo ndakuwa akinialika next time naenda tena. Huyu anilipa 100,000, akinialika siendi. So kitu pekee ambacho na watumishi wa Mungu wanacho sasa ni fedha. Hawawezi tena kuongea kwenye mzigo, kutokea kwenye mzigo wa Mungu. Hawawezi wakaongea vitu ambavyo Mungu anavyo. Hawawezi wakaomba maombi ambayo Mungu angetaka. Kwa sababu sio kila ombi ambalo Mungu angetaka uombe, sometimes linachekesha. Sio kila mahali Mungu anaweza akakutuma akakwambia nenda ukabariki, bariki, bariki, bariki. Kuna mahali Mungu anakutuma na kwambia nenda pale, kahakikishe ile nguvu inayotawala pale inazima. Na hiyo nguvu iko ndani ya watu. Na hao watu ndio wanaokupa hela. So unaenda mahali unatakiwa useme katika jina la Yesu, kila nguvu zozote za uovu zinazofanya kazi ndani yenu ninyi matajiri ziondoke. And that is a word of the Lord. So sio rahisi kubeba ujumbe wa Mungu. Sio rahisi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Watu wengi wameshazoea ya kwamba ujumbe wa Mungu ni mambo yatakuwa shwari, mambo yatakuwa shwari, mambo yatakuwa shwari. Kuna wengine habari njema kwao ni kwamba waache uovu. Kuna wengine habari njema kwao ni vitu wanavyovitegemea waviache. Now you can see. Wangapi wananielewa? Kuna dada mmoja anasali kanisani, anajiuza lakini analeta sadaka. Alafu kuna ujumbe unatakiwa umwambie. Ni kweli anatoa hela nyingi kwa sababu anadanga na watu mashuhuri, anadanga na watu wenye fedha, kwa analeta mafungu kwa pastor. Na pastor unatakiwa umwambie aache udangaji. Kwa hiyo unagundua kwamba sio vitu rahisi, kwa sababu kuna vitu ambavyo ndio vinawaletea ulaji some pastors, some bishops. Na ndio maana kuna watu wengine hawawezi wakawa watumishi wa Mungu, wamekuwa watumishi wa briefcase. Anatembea mjini tu na briefcase yake na kuita press conference na kuongea mihemko, kuongea vitu visivyofaa. They have lost the burden of God. Ni politics zimejaa mioyoni mwao. Politics zimejaa siasa. Ni watumishi wa Mungu zimejaa siasa. Hakuna kitu ambacho wanaweza kukemea, hakuna uovu wanaweza kukemea. Wanachopenda wenyewe ni kubariki bariki, kupaka mafuta, kupaka mafuta, kupaka mafuta. Ujinga umejaa. Hawawezi tena kubeba mzigo wa Mungu. Hawawezi tena kutumiwa na Mungu. Hawawezi tena kumsikia Mungu. Hawawezi tena kusikia sauti ya Mungu. Mungu anasema nini? Na hao ndo wachungaji wetu wa kizazi chetu. Wachungaji ambao they celebrate to see congregation, lakini hawa celebrate kuona neno la Mungu linapita kwao. Wana celebrate kuona pesa zimejaa madhabahuni, lakini hawa celebrate kuona wale wanaotoa pesa wamebadilika maisha yao na maisha yao yanafanania Mungu. Wana celebrate wakialikwa na waheshimiwa, hawawezi wakawaambia ukweli. Hata kama Mungu angewaambia ujumbe, ni kama Yona. A lot of them, they cannot carry the burden of God. They cannot bear the burden of God. So sometimes Mungu anajuta kwa nini aliwaweka karibu na waheshimiwa. Kwa nini aliwaweka na watu wenye mashuhuri? Kwa nini aliwafanya kuwa maarufu? Kwa sababu pamoja na kwamba Mungu amewapa sauti, but they cannot communicate what God wants. Pamoja na kwamba Mungu amewapa sauti, hawawezi kuzungumza kitu gani Mungu anataka. Sometimes Mungu anajuta. Nimekupa nafasi, nimekupa jina, nimekupa hiki, nimekupa hiki. Mbona unashindwa kutimiza kusudi langu? Na kuna wengine sio kwamba ni kwa sababu ya promotion za watu ndio maana Mungu amewapa majina. Kuna watu wengine you have been given names by the favor of the Lord. Kwa neema na rehema za Mungu. But at this time mnageuka, mnakuwa kama wakina Yona. Mnakuwa kama wakina Yona pale ambapo unatakiwa kuprophesy, mahali ambapo ni hatari. Hapana, ninao siwezi kwenda. Kwa sababu kule najua sitaalikwa kwa sherehe, sitaalikwa kwa vingola, sitafika na msafara wa magari.
Unajua tumeshazoea ukialikwa mahali basi unaenda na msafara wa magari. Na kuna mahali unaenda kutoa neno la Mungu, hakuna msafara wa magari. Yona anasema no, nimeshazoea kupewa bahasha. Najua kule sitapewa bahasha, ndangolewa kichwa changu. Then Mungu anasema no, nenda Ninawi. So utakuta watumishi wengi wa Mungu, Mungu akiwaambia nenda mahali fulani penye hatari, hapana. Watu wanasema hapana, mimi ni apostle. Nimeshazoea nikifika mahali kuna ving'ora, nikifika mahali napokelewa na makofi, sitaki kwenda mahali nikaonekana niko embarrassed. So kuna mahali Mungu hawezi akawatumia watumishi wa Mungu kwa sababu moja, kwa sababu wamepoteza mzigo wa Mungu. They have lost the burdens of God. Wamepoteza mzigo wa Mungu. Now they cannot speak for God anymore. They only speak mahali ambapo watapigiwa makofi. They only speak mahali ambapo watapewa bahasha nzito. No. Sisi sio wahudumu wa bahasha. Sisi sio wahudumu wa ving'ora kwa sababu ya magari na msururu wa magari, na ndio maana tunaenda kutoa neno. No. Sisi sio wahubiri ambao sometimes the only thing we desire ni kwamba tukishamaliza pale tumepiga picha na waheshimiwa. No. Kwa sababu tupo kwenye kizazi ambacho mtu anayepiga picha na waheshimiwa ndio mtumishi wa Mungu mkubwa. Tupo kwenye kizazi ambacho watu wakipiga picha na kiongozi fulani wa serikali ndio wanasema yule ni mtumishi wa Mungu. So utagundua watu wamepoteza mzigo wa Mungu, hawawezi tena kutenda mapenzi ya Mungu, hawawezi tena kuhubiri neno, neno, neno. Tupo kwenye hicho kizazi, na ni kizazi ambacho sasa ni kizazi cha mwisho. They cannot communicate the burdens of God. They cannot communicate the will of God. They cannot speak the truth anymore. Na nikwambie ukweli, kunena ukweli kuna gharama kuliko kunena maneno ya faraja. Kuongea injili, injili ni uweza. Injili ni violent. Injili inavunja vunja. Kwa sababu watu wanafikiri ukiongea neno la Mungu kila wakati mahali watatabasamu. Ukisoma kwenye Biblia, watu wa kwanza waliokuwa wanahubiri injili hawakuendelea kuishi, wote waliuawa, wote, wote waliuawa. Mitume wote waliuawa isipokuwa Yohana peke yake. Wote waliuawa. Maana yake this gospel that we are talking sio injili ambayo ni nyepesi kama tunafikiri. Hii injili ambayo tunaizungumzia, walioileta kwetu hawakuongea kwa namna ya kawaida, walikuwa wanahubiri huku wanalia. Anahubiri huku anajua nje nasubiriwa na watu wameshika mawe. Anahubiri huku anasubiri, anajua mahali fulani najua nasubiriwa upanga tayari. Anahubiri anajua kesho nasubiriwa kifungo. And it is a good gospel. And this is a gospel which is the good news. Na ni injili ambayo ni habari njema. Na ndio maana Paulo anasema hata katika vifungo vyangu. So imagine mtu anahubiri na kifungo kinamsubiri. Anahubiri na yupo bado gerezani. Sio jambo rahisi kuwa mtumishi wa Mungu. I will repeat again, sio jambo rahisi kuwa mtumishi wa Mungu. Urahisi wake ni kwamba tu tuna Roho Mtakatifu. Urahisi wake ni kwamba kuna faraja ya Mungu. Urahisi wake ni kwamba kuna uwezesho wa Mungu. Urahisi wake ni kuna uthibitisho wa Mungu. Basi Yona amepewa ujumbe. Maandiko yanasema akakimbia aelekee wapi? Tarshish. Watu wengi wanakimbia. Wanakimbia. Wanakimbia kunena Mungu anayotaka. It is not easy. Sio rahisi. Sio rahisi kuwa kinywa cha Mungu. Unanielewa ninachoongea? Maandiko yanasema lakini Yona akaondoka akimbie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli. Nisikilize, hata kuepuka mzigo wa Mungu unalipa gharama nyingine. Sometimes unaweza kufikiria kwa ninapoepuka mzigo wa Mungu basi nimepona. Kila unapoepuka mzigo wa kimungu unaingia gharama nyingine. Kuna gharama lazima utalipa. Hata kwa kule kukataa kuwa msema kweli utalipa gharama. So pastor, you pay the price. Bishop, utalipa gharama. Prophet, utalipa gharama. So kuna watu kama wakina Yona. Yona sio kwamba alikimbia tu, lakini alikimbia kwa gharama ya nauli.
So running away from the burdens of God, it doesn't mean that you never pay a cost. You will pay a cost. Yona anakimbia, anakimbia lakini analipa gharama. Utasema mimi Mungu sitasema, mimi Mungu sitahubiri, mimi Mungu hapana. Hayo mambo tuachie pastor fulani na fulani, tuachie pastor fulani na fulani. Je, unaweza ukaninena wakati wa amani na wakati wa shari? Unaweza ukaninena wakati watu wameshika mawe na wakati watu wanakupigia makofi? Can you speak about me? Unaweza ukazungumza kwa habari ya Mungu wakati watu wanakupigia makofi na wakati watu wameshika mawe? Yona anasema hapana, kwa habari ya kupigwa mawe mimi hapana. Now maandiko yanasema akapanda merikebuni aende pamoja na Tarshish, aende pamoja nao Tarshish, ajiepushe na uso wa Bwana, ajiepushe na uso wa Bwana. Akaenda pamoja nao. Nisikilize kitu kimoja cha msingi sana. Unapokuwa unaepuka mzigo wa Mungu, sio kwamba utakosa watu watakao kusupport. Watu wa kukusupport watakuwepo. Watu wa kukuambia wewe una hekima sana kuliko yule pastor mwingine. Na ndio maana unakuta unajua tunatoka kwenye kizazi hicho. Kizazi ambacho pastor ili kuonekane na wewe unajua, inabidi umshambulie pastor mwenzio. Unanielewa ninachoongea? Inabidi umpige pastor mwenzio mawe. Tupo kwenye hicho kizazi. Pastor unaita press conference, unampiga mwenzako mawe. Na unampiga mawe mpaka anyoke. Na unajiona you are a man of God. You are not. Big no, you are not. Moja ya kitu ambacho nimejifunza in the last days, hautakosa watu wa kukusupport hata ujinga wako. Kwenye siku za mwisho, hata ukiongea ujinga, watu tena watakufollow. Watakwambia wewe una akili. Wewe una akili. Watakwambia wewe ni bora, bora sana wewe. Wewe ni bora sana. Moja kitu niongea hapa kitakusaidia. Wewe ambaye ni pastor, nisikilize. Kwenye msimu ambao Mungu anakuwa anakuweka, kwa mfano sisi wa Tanzania, kwenye msimu huu, beba ujumbe wa Mungu. Usibebe ujumbe wa watu. Trending messages, trending content. Beba ujumbe wa Mungu. Beba ujumbe wa Mungu. Usitumike kisiasa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, usitumike kisiasa. Simamia neno la Mungu. Simamia kweli. Kwa sababu in this season kuna wachungaji watatumika kisiasa. Na ni wachungaji tu wanasiasa na wenyewe ni wanasiasa kimsingi. Unanipa dau shilingi ngapi? Unataka niongee nini? So you give me money. Siwezi kutumia jina langu, siwezi kutumia integrity yangu bure. Nipe pesa. So you need to watch and to be careful. Kwa sababu shetani atatafuta watu kama hao waambatane na wewe. Maandiko yanasema Yona akaingia kwenye merikebu inayoenda Tarshishi. Alipata na watu wanaosafiri pamoja naye, akasafiri nao, akaacha njia ya Mungu. So always hautakosa watu watakao kusupport kwenye ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nataka kuwa sauti ya Mungu. Sema nataka kuwa sauti ya Mungu. Maandiko yanasema Yona akakimbia ajiepushe na uso wa Mungu. Sasa kabla hatujaenda huku chini, nikuoneshe kitu kimoja. Mara zote sio kwamba Mungu akiwa anamtuma mtu atamtuma mahali penye raha au atamtuma mahali penye kuchekewa. Mungu anapokutuma, it's not necessary akutume mahali ambapo utapewa bahasha. Anaweza akakutuma mahali ambapo unageuka nyuma wanakumwagia maji. Akikutuma mahali unakimbizwa na gari uuawe. Sio everywhere utakapoenda watakupongeza. Sio kila mahali utaenda utapongezwa.
Not everywhere. Kama umechagua kuwa sauti ya Mungu, speak for God. Kama umechagua kuwa sauti ya watu, ongea kwa ajili ya watu. Kama umechagua kuwa sauti ya wanasiasa, ongea kwa ajili ya wanasiasa. Now, it is your choice. Unachagua kuwa wanani. Unaweza ukabeba mzigo wa watu, unaweza ukabeba mzigo wa Mungu, unaweza ukabeba mzigo wa wanasiasa, unaweza ukabeba mzigo wa matajiri. Kama yule pastor ambaye alikuwa anasema mimi kanisani kwangu, yani nyinyi hapa dhambi sikemei wala nini, nyie fanyeni dhambi, swala tu Jumapili leteni sadaka. Na alikuwa ni prophet na anaongea yuko serious, na watu wamekaa pale. Nimekwambia hakuna merikebu utakayopanda ambao utakosa watu, hakuna. So pamoja na ujinga aliyokuwa anaongea na watu walikuwa wanaenda, wanasema tunafuata unabii. Sio unabii, walifuata uganga wa kienyeji. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Yes, walifuata uganga wa nini? Uganga kwa sababu ni kwa shetani pekee ambako hajali maisha yako, hajali roho yako, hajali kesho yako, hajali chochote. Wewe fanya yote ya kwako, wewe njoo hapa. Hata ukitaka kuwa na wanaume 10, wewe njoo, tutakupa dawa ya kukusaidia. That is not a church. It is immoral church. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Hata kama unahubiri mepesi, na hata haya ni mepesi. Au unataka pointi namba 1? Tuko taratibu, sema amen. Sema amen. Na unanielewa, si ndio? Don't run from the burdens of God. Don't run from the burdens of God. Don't run from the burdens of God. Amen. Now, twende kwenye kitabu kile cha Yeremia, tutarudi hapa. Ili ni andiko letu la msingi. Twende kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza nikuoneshe. Kuna vitu ambavyo nilikuwa na vitafakari. Na sometimes hata sisi pia, hata mimi pia kuna wakati huwa na vitafakari. Naona kuna wakati na mimi natamani nikimbie. Yeremia sura ya kwanza. Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anatoti katika nchi ya Benjamin, ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati alipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. So unaona Yeremia anatokea wakati ambapo mambo yako vibaya, nchi haina amani. Alafu Mungu anamuita, anamtuma kwenye nyakati ambazo mambo hayako vizuri. Unanielewa ninachoongea? Nao kwenye mstari ule wa 4, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kuwa nabii wa mataifa ni jambo jema, si ndio? Piga makofi. Kuwa nabii ni jambo jema. Piga makofi. Now, mara nyingi wengi tunapenda kuwa manabii, tunapenda kuwa vinywa vya Bwana. Mungu anasema nimekuweka kuwa nani? Nabii. Nimekuweka kuwa pastor, nimekuweka kuwa bishop, nimekuweka kuwa apostle. Ni raha. Habari njema ni kwamba nimekuweka kuwa pastor, nimekuweka kuwa bishop, nimekuweka kuwa apostle, nimekuweka kuwa katekista, nimekuweka kuwa nani mwingine? Taja majina ya watumishi wote wa Mungu, makuhani, manani, kwa sababu kila mmoja anaitwa kwa jina lake. Angalia. Anasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sio jambo jema hilo? Ni jambo jema, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. So nitakuwa naenda na ndege kila mahali, na convoy inanifuata, watu wananipokea airport, wananipa na maua. Jamani, sio jambo jema hilo? Na watu wengi sasa wanajisikia raha kuwa na mataito ya kuitwa mitume, kuitwa manabii, kuitwa wachungaji, kuitwa wainjilisti, kuitwa bishop, kuitwa mimi ni katekista, mimi ni father. Nani mwingine?
Mimi ni papa. Now you see, haya majina ni very heavy, yana weight. Haya majina yana nini? Yana weight, yana uzito. Maandiko yanasema Yeremia alikuwa anajua mambo haya, akasema no. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao. So Mungu alikuwa anajua ya kwamba Yeremia anajiita mtoto kwa sababu ya kule anakotumwa. Sometimes Mungu anapokutuma uende mahali ukaongee vitu, kuna wakati unaanza kuhofia kwanza maisha yako. Yeremia alikuwa anaogopa kwamba nikienda kusema haya mambo najua ndauawa. Mungu hapana, mimi ni mtoto. Kwa nini usimuite blaza yangu? Kwa nini usimtume? Labda ungemtuma labda nani pastor fulani, mbona ana jina kubwa? Mbona inaonekana ana hekima? Mbona yule yuko karibu na waheshimiwa? Kwa nini usimtume yule? Yule watamsikia bwana, mimi ni mtoto bwana, alafu mimi sijulikani, niko huku mtaani huku. Bwana sina jina kama fulani. So unaona Yeremia analeta resistance kwenye call kwa sababu alikuwa anajua uzito wa wito aliopewa. Sometimes kuitwa pastor sio jambo rahisi kama hujajua mzigo ulioko nyuma ya hilo jina uliopewa. Kwa sababu kitu ambacho tunacho siku hizi tunajisikia raha ni pastor kuwa na umeita press conference. Press, press, press. Alafu unayoenda kuongea pale ni utumbo, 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 utumbo. Hakuna kitu chochote ambacho Mungu anatukuzwa kutokana na yale unayoongea. Hakuna kitu ambacho Mungu anasaidika, anapata raha akikuona ukiwa unaongea. Unaongea ujinga, umeshika, umekaa pale. Ni vile tu sasa watu, unajua sasa hivi tupo kwenye kizazi cha create contenters, content creators, Creators content creators. Watu wanatengeneza maudhui ya kimtandao, wauze, wapate followers, wapate engagement, wapate fedha YouTube. So tupo kwenye hicho kizazi. Now, pastor unaita, you talk rubbish. You don't discern the burden of that call. Hauwezi ukapima uzito wa ule wito ulioko juu yako. Kitu pekee unachofurahia ni pale ambapo unapata bahasha. Kitu pekee unachofurahia ni pale unapopo kuna convoy inakufuata. Kitu unachofurahia ni wakati jina lako linapepea mtaani, lakini linapepea kwa ujinga na upumbavu. Yeremia akasema no, mimi ni mtoto. Na kitu pekee ambacho Mungu alikiona ndani ya moyo wa Yeremia ni hofu, sio kwamba ukweli ni mtoto. Anasema lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, na utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao. Maana yake kulikuwa na watu. Usiogope kwa sababu ya hao. So utagundua wengi prophets of nowadays wanaogopa watu. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nao, nikuokoe, asema Bwana. Maana yake alikuwa anaogopa kupigwa, alikuwa anaogopa kutiwa gerezani, alikuwa anaogopa kulipa gharama za lile jina. Sio kama vile ambavyo nowadays unaitwa tu pastor na hakuna gharama yote unalipa. Unajisikia tu raha, sifa. Sasa hivi nimeshapewa nafasi ya ubishop. Siku hizi ubishop mpaka watu wanagombania, wanafanya hadi uchawi na ushirikina. Yaani ili awe bishop wa kanisa hilo inabidi afanye ushirikina, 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 ushirikina ili awe bishop. In those days people they used to cry. Sometimes unakaa chumbani unasema Mungu, kwa nini sasa mimi bwana, Mungu mbona kuna wazee, bora watoke wazee waongee mambo ya maana. Alafu unagundua kwamba they don't have that burden. Na sio kwamba kuna wakati hawayaoni mambo ambayo yanaendelea. Sio kwamba hawaoni kitu gani Mungu anasema. No, sometimes even God himself can speak to them. Unajua kuwa nabii maana yake kuwa kinywa cha Mungu.
Sio kwamba eti Mungu atakupa maono, atakupa ndoto, alafu hizo ndoto utakaa nazo chumbani. Anakuonesha ili uongee, ili uonye, ili ukaripie, ili ufariji, ili utoe mwelekeo, ili utoe maelekezo nini Mungu anataka mfanye ili mpone na hiyo hatari. Kuna maelekezo Mungu anaweza akakupa kama mtumishi wake ya kusema na watu wawili, na kuna maelekezo anasema useme na watu wote. Kuna maelekezo Mungu alikuwa anatuma nenda kamwambie mfalme, na kuna maelekezo Mungu anasema nenda ukalionye taifa. Maonyo ya kulionya taifa huwezi kumwambia mfalme. Kuna maonyo Mungu anaweza katuma nenda kamuonye mtu fulani, unaenda kumuonya. Na kuna maonyo Mungu anakuambia nenda ukalionye kanisa. So unasimama kwenye mimbari na unazungumza. Na usifikiri sio usifikiri kwamba kila ujumbe unaoenda kupeleka utaleta raha. Kuna mwingine utakujengea chuki na watu, mwingine utakufanya watu wakupangie mabaya, mwingine utafanya watu wakupangie kabisa kukuua. Yeremia alikuwa ni mmoja wapo. Kwa sababu ya nafasi ambayo amepewa, Mungu ikabidi amhakikishie ulinzi. Amwambie, sikiliza, mimi nitakuokoa, usiogope kwa sababu ya hao. So kubeba mzigo wa Mungu sometimes ni hatari. Kwa sababu ni kama umebeba, ni kama transformer imebeba umeme, si ndio? Kuna watu wanaweza wakafaidika na hiyo transformer, na kuna watu wakileta mchezo wanapigwa na hiyo transformer. Kwa hiyo wakati huo kuna watu watapata faida na kuna wengine watapata hasara. Kila ujumbe unaoutoa kuna mahali utaleta faida na kuna mahali utaleta hasara. When you are carrying the burden of God, usifikiri kwamba shetani atafurahia. Shetani naye ana watu wake ambao anasema nendeni, hakikisheni huyu aliyebeba ujumbe wa Mungu haponi. Wangapi wananielewa ninachoongea?